Haya ninayoyasema ndio ninayoyaona mimi jamani. Kuna vituko, mtu ananawa miguu hajavaa kanda mbili mguuni, akimaliza kunawa miguu anakanyaga chini, sijui ndo anafanya nini. Uswahilini kuna vituko, hapa mtu anakula pembeni dogo anakunya. E bana, Suma Genius, Suma Gangster, Suma G, silaha maneno, au sio? Hapa wanatazama Macho TV, Macho TV.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Macho TV.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Macho TV Online? Karibu tena kwenye kipindi chako exclusive kabisa. Comments zimekuwa nyingi sana mtaani. Nataka kujua yuko wapi brother Suma G, yuko wapi brother Suma G, anafanya nini? Imebidi leo tuweze kumtafuta na tukapata muda wake na dakika kadhaa za kuweza kuongea na yeye na kutuambia mambo mawili matatu, alipokuwepo na kitu gani ambacho anafanya na vitu gani ambavyo anakuja navyo mwaka huu 2024. Moja kwa moja tumsikilize brother hapa. Bro, mambo vipi?
Bana, poa sana, poa sana Macho. Inakuwaje ndugu yangu?
Fresh bro, nimefurahi sana kukutana na wewe.
Hata mimi pia nimefurahi muda mrefu mwanangu, lakini tunashukuru Mungu uzima, tuko salama, tunaendelea kuishi alhamdulillah. Niambie Macho mwanangu.
Ni kweli bro, mtaani comments zimekuwa nyingi sana mpaka ikabidi sisi Macho TV Online tufanye mpango wa kuweza kutafuta kuweza kuongea na wewe. Wanataka kujua Suma G yuko wapi, Suma G anafanya nini. Mimi ningependa watu kidogo wajue kidogo historia yako ya muziki, uliingia kwenye mwaka gani kabla leo hatujawaambia unafanya kitu gani. Wangependa kidogo kufahamu.
Kwenye mziki mimi naelekea kufikisha miaka 20 na kasoro kidogo sana kama haijafika, na nikisema nianze kuelezea matukio yote ambayo yameanzia tangu tunaanza mpaka sasa hivi, kipindi kitakuwa kirefu sana. Kwa hiyo watu wajue tu kuna miaka 20 mpaka sasa hivi, na nipo katika movement za mziki, naendelea kufanya mziki na ndio kitu ambacho nakipenda na pia ni kazi yangu, sio? Kwa hiyo nipo kwenye mziki, nipo kwenye game, nipo kwenye industry, naendelea kufanya harakati za mziki na naendelea kufanya mziki wangu vizuri.
Miaka 20 bro ni mwingi sana, ni mingi sana, ni umri wa mtu huo kabisa unajua bro.
Yeah, ni kweli, ni kweli ni umri wa mtu, na ndio maana hata hapa kati kwa sababu ya ukimya kuna baadhi ya wadogo zetu ambao wamechipukia, wamekutana na harakati zetu, lakini pia hawajawahi kukutana sisi katika movement za mziki kwa maana ya kushiriki pamoja kwenye labda concerts, kwenye niseme kwenye vikao, kwenye seminars, katika vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo labda walikuwa wanasikia tuna, kwa sababu sehemu ambazo sisi tunaenda tofauti na wao ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo huenda wengi sana wakawa hawajui, wanafahamu kuna mtu fulani lakini wakawa hawajui labda mwendelezo wangu ukoje. Kwa hiyo hii imekuwa fursa pia kuanza kuzungumzia wapi ambapo nipo kwa sasa hivi.
Bro, ukiniambia miaka 20 iliyopita, nakumbuka miaka 20 iliyopita nakumbuka ulikuwa kwenye kundi la Hotpot Family. Unaweza kukumbuka kidogo baadhi ambao mlikuwa nao katika hiyo miaka 20 ambao ulikuwa mnaanza au kipindi hicho mlichokuwa mko top kwenye Dar es Salaam, top Bongo hapa, kwamba sehemu yote unapopita ni Suma G, ni Suma G, ni Hotpot Family. Ni watu gani ambao kidogo ambao ulikuwa mko kwenye peak nao yani, ambao mlikuwa nao kwenye miaka hiyo?
Ya, unajua Hotpot Family ni familia kubwa ya mtaani kule Karakata pale uwanja wa ndege. Ni sehemu ambayo sisi tulikuwa tunaishi na tunaishi mpaka leo, wazazi wote wapo kule. Na ukizungumza Hotpot Family huwezi kuacha kumtaja Soggy Doggy Anter kwa sababu ndio kati ya mafounder wakubwa na yeye ndio katika mabrother ambao tayari walikuwa washaanza kutambulika katika industry. Kwa hiyo mpaka sisi tunakuja kukutana nao, mpaka tunaunda hiyo familia. Ni familia ya mtaani ambayo ilikuwa inaundwa na watu wengi sana ambao sasa hivi wengine ni waandishi wa habari, wengine ma DJs, wengine wakurugenzi wa makampuni, wengine wafanyabiashara wakubwa, wengine mafundi mbalimbali. Kwa hiyo ni familia ya watu wa mtaani ambao ilikuwa haihusishi mziki tu. Ilikuwa tumeiunga kama watu wa mtaani, majanki ambao tuko pale Karakata, wenyewe tunaita Karakata bondeni kule. Kipao upande wa pili, uwanja wa ndege upande wa pili, majumba si, yani kote kule ni Hotpot Family. Kwa hiyo tulikuwa sisi majanki wa mtaani, kuna kina Kimatare, sijui kina Abdul Mikidadi, kina Shabani Miambo, kina Soggy Doggy Anter, kina Bosco the Boss, kina Easy to the Eye, yule mdogo wangu ambaye niliimba naye mshikaji demu wako.
Ananitaka.
Wote tulikuwa tunapatikana mle, lakini sasa hivi kila mtu unajua maisha yanavyoendelea, kuna baadhi ya watu wengine wanajikita katika vitu vingine, lakini mziki kama upo kwenye damu lazima uendelee kufanya. Kwa hiyo hao ni baadhi tu ya members ambao tulikuwa tunashirikiana nao katika Hotpot Family, na mpaka sasa hivi tupo kwa sababu Hotpot Family ni familia yetu ya nyumbani. Kwa hiyo tunajivunia hicho kitu, na ndio huko ambapo Suma Genius alianza kuanza kufahamika baada ya kukutana na brother Soggy Doggy Anter, na Soggy Doggy Anter kuanza kumshirikisha Suma G katika baadhi ya kazi zake na kumpeleka baadhi ya maeneo ambayo Suma G alianza kuonekana na kuonyesha kipaji chake, na nashukuru Mungu mpaka leo hii niko hapa nilipo sio.
Kwa hiyo nataka kuniambia Soggy alikuwa amekutangulia kwenye game na yeye alikuwa ni mkubwa pale Hotpot Family
Yeah, Soggy Doggy Anter unajua ni kati ambao tunazungumzia kina Mr. Two Sugu huko. Ndio afu wanakuja kina Soggy Doggy Anter, kwa wao ni watu wa kwanza kwanza kabisa wa muziki. Sisi hapa ni watu wa katikati ambao wao tumewakuta, lakini tunashukuru walitupokea vizuri na waliweza kutuelekeza namna ya kuendelea kuishi na kukuza vipaji vyetu na wakatusupport, na mimi najivunia mpaka hapa nilipo. Ndio maana nasemaga Soggy Doggy Anter yeye ni sehemu kubwa sana ya mimi hapa nilipo. Kwa hiyo yeye ni brother sana kwenye muziki kwangu mimi.
kwenye maisha yako ya muziki.
Ya, kwenye maisha yangu ya muziki kwangu mimi Suma Genius.
Track yako ya Vituko Uswahilini ilikuwa ni track ya ngapi? Na nadhani hiyo ndio track ambayo ilikutambulisha katika Tanzania nzima, Dar es Salaam, ndio Vituko Uswahilini. Ilikuwa ni track yako ya ngapi kuweza kuifanya?
Kabla ya Vituko Uswahilini kuna nyimbo mbili. Wimbo wangu mimi wa kwanza kutoa kama Suma Genius, wimbo unaitwa Vidonge Vyao, ambao nilimshirikisha Omi G kwa Master J kule MJ Records miaka mingi iliyopita, ndio wimbo wa kwanza wa Suma Genius. Lakini kabla ya hapo Suma G alisikika katika baadhi ya nyimbo za Hotpot Family. Tulirekodi nyimbo inaitwa Summer Party, kipindi hicho ilikuwa kwa ajili ya Summer Jam. Kipindi hicho matamasha sasa hivi yamebadilishwa majina. Kipindi hicho kulikuwa kunaitwa Summer Jam, ni tamasha kubwa ambalo lilikuwa linafanyika kila mwaka hapa Tanzania. Kwa hiyo nilishiriki kwa mara ya kwanza katika albamu ya Soggy Doggy Anter, ilikuwa inaitwa Bongo New York.
Bongo New York.
Bongo New York kama sikosei.
Unaweza kukumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka kidogo umenitoka, lakini muda mrefu sana ambao nilishiriki wa wimbo. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kufanya kazi zangu, lakini kupitia nafasi hizo hizo ambazo zipo, kwa sababu ukiwa na mtu ambaye tayari ameshakutangulia anajua njia, kwa hiyo inakuwa kuna unafuu fulani. Kwa hiyo na mimi Soggy alinikuta mimi tayari nina kitu changu ambacho nafanya, kwa hiyo akaona udogo ana kitu, ni rahisi sana kunishika mkono. Na kweli wimbo wa kwanza ulikuwa Vidonge Vyao. Wape wape wa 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 vidonge vyao Suma G wo. Kuna mtu mmoja anaitwa Omi G alikuwa ana flow kama DMX hivi. Huyo ndo tulikutana naye kipindi hicho. Master J alikuwa na project ya kuunganisha wasanii wengi katika album moja, lakini kila msanii alikuwa anatakiwa afanye wimbo mmoja.
Wimbo mmoja.
Kwa hiyo tukakutanishwa wasanii wengi, na kipindi hicho wanamuziki wasanii tulikuwa tunakutwa katika talent shows. Unajua zamani kulikuwa kuna talent show. Watu mnajiandaa, mnaenda pale, mna perform, mnaonyesha talents zenu, uwezo wenu. Kwa hiyo sehemu ile ile ndo maproducer wanakuja, wadau wanaangalia yupi anafaa yupi. Kwa hiyo na mimi nikapata nafasi hiyo kati ya watu ambao walichaguliwa na Master J, Suma G ni mmoja wapo, na nikapata nafasi nikarekodi huo wimbo wa Vidonge Vyao, ndio wimbo wa Suma G wa kwanza. Vituko Uswahilini ni wimbo ambao ulikuja baada ya, kuna producer anaitwa Amit Mento, ana kama asili ya Kiasia hivi. Yeye alikuja, alivyokuja yeye akakutana na Master J, na unajua maproducer wanakutanaga wenyewe katika mambo yao, wanaongea, wanabadilishana mawazo, wanasikilizishana projects.
Unaongea wenyewe.
Kwa hiyo Amit Mento alivyosikilizishwa project yangu na Master J ile ya Vidonge Vyao, kipindi hicho ipo studio store haijatoka.
Haijatoka bado.
Amit Mento alivyosikilizishwa ile akastuka, akasema dah bwana, mbona huyu jamaa sauti yake mi kama imeniingia hivi, huyu jamaa mimi nataka nifanye naye kitu. Kwa hiyo Master J, naomba huyu mtu mimi nifanye naye kazi. Master J akaruhusu, akamwambia basi fresh. Mimi nikafahamishwa, nikamwambia bwana, kuna producer anaitwa Amit Mento anataka kufanya kazi na wewe. Nikamwambia haina shida producer, haina shida Master J, kwa sababu yeye ndo alikuwa kama mdau wangu wa kipindi hicho ambayo ana support kazi zangu, na yeye alikuwa MJ Record ndo studio yake. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nikaenda kwa Amit Mento, studio zake nakumbuka zilikuwaga pale Namanga hapa. Kuna sasa Namanga, kuna Namanga tu upande wa kulia hapa.
Na Manga Msasani, Msasani.
Nilipofika pale mimi nikafanya Vituko Uswahilini kwa sababu nilikuwa tayari. Unajua kipindi hicho wakati tunafanya muziki, mtu ulikuwa unaandika nyimbo zako kwenye madaftari, ma notebook. Kwa hiyo unaweza kukuta umejaza album hata mbili yani.
Kwenye ma notebook unaandika.
Kwenye notebook tu manyimbo kibao, ma idea mengi sana. Na kipindi hicho ambacho tunaanza, ili upate nafasi lazima uwe na kitu chako. Kwa hiyo kila mtu aliyokuwa anafanya kwa wakati huo alikuwa anawakilisha kitu chake ambacho amekiintroduce kwenye audience au kwenye industry. Na ndio maana unaona watu tulikuwa hatufanani fanani sana, kwa sababu ili upate nafasi lazima uwe na kitu chako wewe kinachokutambulisha
Cha kipekee yako wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe.
cha kipekee yako. Na ndio maana unaona generation yetu sisi kila mtu ana ID yake ambayo ilimfanya awe kama yeye, na mpaka leo hicho kitu ndio kimefanya sisi tuendelee kuwepo. Kwa hiyo nilipopata hiyo opportunity ya kufanya Vituko Uswahilini kwa Amit Mento, wakati huo kumbuka ile vyao haijatoka, Master J nishaimaliza kwa record, lakini Master J hajaanza kuisambaza.
Vidonge vyao.
Huku nikawa nisha rekodi tena Vituko Uswahilini. Master J alipokuja kusikilizishwa Vituko Uswahilini akaona da, huyu dogo mbona ana hatari sana. Master J ikabidi arelease ile Vidonge Vyao, karilizi ile Vidonge Vyao, lakini sasa Vidonge Vyao haikuwa na muda mrefu sana on air, ikaja kuachiwa Uswahilini.
Vituko Uswahilini ndio ikawa balaa.
Na nashukuru Mungu Vituko Uswahilini ilivyokuja kuachiwa ndio ikavunja ukimya na ikamtambulisha Suma Genius katika industry ya Tanzania na duniani kwenye music, na Suma G alianza kutambulika hapo kupitia wimbo wa Vituko Uswahilini. Yeah, man.
Wimbo wa Vituko Uswahilini ndio ukabadilisha maisha yani ya muziki yote, yani akabadilisha.
Ya, baada ya hapo nikaja katika level sasa za Suma G superstar wa music ya Bongo, na ndio wimbo ambao najivunia mpaka sasa hivi. Unajua ukizungumza kuhusu Suma G lazima uhusishe Vituko Uswahilini kwa sababu ndio wimbo ambao icon ni Suma G, ya.
Umebeba jina la Suma G.
Kwa hiyo nashukuru Mungu sana na najivunia sana wimbo wa Vituko Uswahilini mpaka leo hii.
Lakini zilikuwa kama mbili hivi, kulikuwa na original na kulikuwa na version ya original na kulikuwa na version ya second yake.
Ya remix, lengo la kufanya remix ni wimbo ule, kipindi hicho kuna Inspector Harun Babu naye alirekodi wimbo unaitwa Maisha ya Uswazi. Kwa hiyo zikaanza rumors, zikaonekana kama labda kuna tofauti kati yangu mimi na Inspector Harun. Sasa kuondoa ile kwamba hakuna tofauti yoyote, ni ideas tu ambazo kila mtu alifanya kwa maono yake. Ndio tukaona mimi nikaona nifanye remix, nimshirikishe Inspector Harun ili mle tuvunje ile kwamba hakuna tofauti nyingine. Kwa hiyo ile remix ilikuja kwa sababu hiyo, lakini remix nao producer Amit Mento alifanya beat moja kali sana, beat moja matata mno ambayo tulitiririka mle ndani, nadhani kila mtu akaonyesha uwezo wake na tukaondoa ile dhana kwamba labda kuna tofauti tu. Tukaacha dhana kwamba mziki tunaendelea kushirikiana.
Toka Vituko Uswahilini remix mpaka leo mnawasiliana na Babu?
Inspector ni brother yangu, ni mtu wangu wa karibu sana, ni mtu wangu wa karibu sana, tunawasiliana mara nyingi, tunakutana mara nyingi, tunashauriana vitu vingi, ni familia, tunatembeleana, kwa hiyo tupo pamoja sana na Harun Babu.
Bado mna connection ambayo iko vizuri kabisa.
Sana, yani sana, ndio maana nimekuambia muda mwingi tunastuana, tunachekiana, kama hatujaonana muda mfupi tunapigiana, bwana vipi fresh, tunatembeleana majumbani, tunakutana, tunajadili mambo mengi, kwa hiyo tunaendelea kufanya mziki kwa ushirikiano sana.
Sasa tunakuja mwaka 2024 huu sasa. Suma Genius anarudi kwa ukubwa gani na watu watarajie nini? Sababu wameshamuona na wamemsikia sasa. Watu watarajie nini na ana maandalizi gani, au kwamba yeye muziki ameamua kuachana nao kabisa, ameamua tu kuwa regent, sasa hivi yuko nyumbani anafanya vishu zake zingine.
Bwana, unajua kwanza mziki ukiwa kwenye damu hauwezi kuachika, no matter what. Ndio maana unaona watu wengine ambao wameamua kufanya kazi nyingine, lakini mwisho wa siku lazima waendelee kufanya music. Lakini Suma G kama Suma G hajawahi kuzungumzaga kwamba ameacha music, hajawahi kuzungumza kwamba amesimama music. Suma G anaendelea kufanya music, na ukimya wa muda mrefu Suma G alikuwa anafanya maandalizi taratibu ya albamu mpya ambayo Mungu akijalia albamu imeshakamilika, na Mungu akijalia mwaka huu 2024 albamu hiyo ya Suma Genius itatoka kwa ukubwa wake. Suma Genius yupo katika mipango ya mwisho tu ya kuona namna gani anafanya biashara, namna gani ana set up zake katika platform ambazo zinafanya biashara ya mziki, ili mziki uendelee kuleta manufaa na mziki uweze kufanya maisha yaendelee. Kwa hiyo Suma Genius sasa hivi atadondosha mawe non-stop kwa sababu nina stock ya kutosha na albamu yangu watu wakianza kusikia tu, kwa sababu sisi tunategemea watu, unajua we are nothing without them. Sasa tunafanya vitu ambavyo wao wanatusupport na sisi tunafanya kuwaridhisha wao. Kwa hiyo watu kama sisi ambao tumekulia kwenye mziki lazima tukae tuangalie namna gani ya kufanya mziki ambao upo. Tunajua mziki umechange kidogo, kuna namna ya kufanya tofauti, lakini pia kuna ile asili ambayo Suma G anayo kama Suma G lazima iwepo. Kwa hiyo albamu ya Suma G ambayo anatarajia kuitoa mwaka 2024, mwaka huu Mungu akijali, ni albamu ambayo imesheheni vitu vingi sana vizuri na vizito, na ni albamu ambayo mtu akiipata akiisikiliza nadhani atapenda kusikiliza tena na tena na tena na tena. Kwa hiyo ukimya wa muda mrefu nilikuwa nipo katika industry ya muziki na naendelea kufanya music kwa sababu mimi muziki ndo kazi yangu na napenda kufanya. Kwa hiyo kuendelea kufanya pia ni faraja sana kwangu mimi, na ndio maana nawaambia watu wangu rasmi kwamba ukimya ambao ulikuwepo kwa kipindi kirefu kidogo, maandalizi tu ya muziki na kufanya setup za hapa na pale, ili wakati tunaendelea kufanya muziki tuendelee kufanya muziki ambao una ushindani na muziki ambao mwisho wa siku utaleta mantiki na faida katika maisha yetu pia. Kwa hiyo watu wajiandae, wawe ready kupata albamu yangu mpya. Albamu yangu mpya inaitwa Uswazi Mpya.
Kwa bado hatutoki Uswahilini.
Uswahilini si ndo kwetu, kwa hiyo sisi tunaishi huku huku. Sema sasa Uswazi pia nao sasa hivi tumeimprove, tumeamka, tumestaarabika, kuna mambo mengi sana yamekuwa tofauti. Kwa hiyo hatuwezi kubaki kule kule tu. Sijui umenielewa kwenye hapa.
Unajua Unajua hapa unachoniambia kwamba mtu akisikia ile vituko Uswahilini afu inasema huu Uswazi mpya, atataka kujua kuna nini ambacho kwenye Uswazi mpya kuna kitu gani.
Na hiyo ndio maana ya art ya msanii. Kwa hiyo ili utake kujua Uswazi mpya ikoje, ukisikiliza album ya Suma Genius utapata jibu la hiyo kazi. Kwa hiyo watu wajue kabisa kwamba Suma Genius anakuja na new album 2024, yeah? 2024 Suma G anakuja na new album inaitwa Uswazi Mpya. Kwa hiyo Uswazi Mpya ipoje, ina nini? Ukipata album utaanza kujua namna gani Suma G amekuwa na mziki wake, Suma G namna gani anaweza kutunga na kuandika kazi ambazo zitaendelea kuishi muda wote.